Karibu sana Pioneers wapendwa. Hii ni Official Hudhay PiUpdates, chaneli yako rasmi ya kupata habari sahihi, uchambuzi wa kina na ufafanuzi unaoeleweka kuhusu kila kinachoendelea ndani ya mtandao wa Pi. Kabla hatujaendelea, tafadhali hakikisha una subscribe, una like, kutoa maoni yako na washa alama ya kengele ili usikose taarifa yoyote muhimu kuhusu Pi Network. Leo tuna tangazo muhimu sana kutoka kwa Pi Core Team. Tangazo hili linahusu maboresho makubwa yaliyofanyika kwenye DecentralizedExchange pamoja na mabwawa ya ukwasi ya Automated Market Maker pamoja na lengo halisi la mabadiliko haya kwa pioneers wote. Sikiliza kwa makini kwa sababu tangazo hili linalenga kukuondolea mkanganyiko na kukupa uelewa wa kina wa kile kinachojengwa.
Maboresho ya Pi DecentralizedExchange na Automated Market Maker Liquidity Pools pamoja na tukio la biashara za sikukuu kwa jamii. Vipengele vya Pi DecentralizedExchange na Automated Market Maker Liquidity Pools, yaani mabwawa ya ukwasi ya Automated Market Maker, vimefanyiwa maboresho ili kuboresha urahisi wa matumizi na uwazi wa uelewa. Vipengele hivi vya blockchain vilizinduliwa awali kwenye Pi Testnet kwa madhumuni ya majaribio ili kuwapa developers na pioneers mazingira salama ya kujifunza na kujaribu mifumo ya fedha zilizogatuliwa, DeFi, ndani ya mtandao wa Pi. Baada ya kuzingatia matumizi ya awali, majaribio na maoni ya watumiaji, mabadiliko yafuatayo yametekelezwa kwa malengo makuu yafuatayo: Kulinganisha tokeni za Pi na uundaji wa matumizi halisi, yani real utility, kuongeza matumizi ya Pi katika maisha ya vitendo, kufanya matumizi ya DecentralizedExchange na Automated Market Maker. Mabadiliko yaliyofanyika yanajumuisha maboresho ya muonekano na mpangilio wa matumizi, yani user interface, mpangilio bora wa ukwasi kwa kutumia jozi za tokeni zinazotegemea Pi, yani Pi denominated pairs, viashiria vya ziada vinavyomsaidia mtumiaji kutathmini uaminifu wa tokeni, mfumo wa kupanga tokeni kulingana na kiasi cha ukwasi, liquidity based ranking system.
Mpangilio na muonekano ulioboreshwa wa matumizi. Maboresho ya mpangilio na muonekano wa Pi DecentralizedExchange na Automated Market Maker yamelenga kuboresha uzoefu wa mtumiaji kwa ujumla. Sasa ni rahisi zaidi kwa pioneers kuzunguka ndani ya mfumo na kuelewa jinsi ya kutumia vipengele hivi huku majaribio ya DeFi yakiendelea kufanyika. Kwa kuboresha urahisi wa matumizi na kupunguza ugumu usio wa lazima, maboresho haya yanaunga mkono kwa nguvu lengo kuu la Decentralized na Automated Market Maker kwenye testnet ambalo ni kuwatambulisha pioneers kwenye zana za DeFi, kuongeza uelewa wa masuala ya kifedha, financial literacy, kuwezesha pioneers na watengenezaji kujaribu kwa usalama mifumo ya biashara ya tokeni na ukwasi kwa njia ya vitendo kwa kutumia TestPi bila hatari ya kifedha halisi. Ifuatayo ni video mpya ya maelekezo inayoonyesha muonekano mpya wa mfumo na kufundisha jinsi zana hizi za DeFi zinavyofanya kazi. Inapendekezwa kuitazama ili kuelewa kwa vitendo maboresho haya mapya.
Habari Pioneers, karibu kwenye mwongozo ulioboreshwa wa soko la kubadilishana lililogatuliwa, DecentralizedExchange, la Pi, Automated Market Maker, AMM, Liquidity Pools, pamoja na vipengele vya usimamizi wa tokeni vinavyopatikana ndani ya Pi Wallet. Maboresho mengi ya muonekano wa matumizi na ubora wa huduma yamefanyika ili kuwasaidia pioneers kujifunza kwa urahisi zaidi, kushiriki kikamilifu na kujaribu zana hizi kwa ufanisi. Vipengele vyote tutakavyozungumzia leo bado vinafanya kazi kwenye testnet, lengo likiwa ni kuwaandaa pioneers kuingia kwenye ulimwengu wa decentralized finance, DeFi, kwa njia salama, ya hatua kwa hatua na yenye mafunzo ya kina. Ili kutumia vipengele hivi, anza kwa kufungua Pi Wallet ya testnet, kisha chagua sehemu inayoitwa Tokens. Hii ndiyo kitovu kikuu cha shughuli zote zinazohusiana na token ndani ya mfumo wa Pi. Juu ya ukurasa wa tokens, utaona chaguo nne muhimu: My Tokens, More Tokens, My Liquidity Pools na More Liquidity Pools. Pale inapowezekana, unaweza kutumia kisanduku cha utafutaji kutafuta token au liquidity pool maalum. Bonyeza icon iliyo juu upande wa kulia kufungua ukurasa wa Manage Tokens. Hapa utaona tokeni ulizokwisha ziwezesha pamoja na orodha ya tokeni nyingine unazoweza kuwezesha ili zionekane na zitumike ndani ya wallet yako. Pia kuna kiungo kipya cha GitHub kinachoeleza jinsi developers wanavyotengeneza tokeni kwenye Pi Testnet.
Unapowasha token, unairuhusu itumike kwenye swaps, exchanges na liquidity pools. Hatua hii inahitaji ada ya mwamala ambayo kwa sasa inalipwa kwa Test Pi. Sasa tuangalie sehemu ya More Tokens. Hapa utaona tokeni zote zinazopatikana kwa matumizi. Ukibonyeza tokeni yoyote, unaweza kuiwasha au kuizima, kuituma kwa wallet ya pioneer mwingine au kuinunua na kuiuza. Unaweza kubadilisha tokeni kwa bei ya soko au ukaweka oda yako mwenyewe ndani ya DecentralizedExchange ambapo tokeni itabadilishwa pale tu mtu mwingine atakapokubali bei uliyoweka. Pia unaweza kuingiliana na liquidity pool ya tokeni husika. Unapoweka tokeni kwenye pool, unaongeza mchango wako na unapata sehemu ya ada za biashara kulingana na kiwango cha mchango wako. Unapotoa tokeni zako kutoka kwenye pool, unaondoa mchango wako na unarudishiwa tokeni zako kulingana na uwiano wa sasa wa pool. Liquidity pools unazoshiriki zinaonekana kwenye ukurasa wa My Liquidity Pools. Iwapo jozi ya tokeni unayotaka haipo, unaweza kutengeneza liquidity pool yako mwenyewe kwa kuchagua tokeni mbili na kuamua uwiano wa mwanzo wa pool. Katika ukurasa wa More Liquidity Pools, utaona liquidity pools zote zilizopo ambazo unaweza kushiriki. Kabla ya kuhitimisha, hapa kuna ufafanuzi mfupi wa AMM na DEX. Automated Market Maker au AMM ndiyo mfumo unaoendesha swaps na liquidity pools. Badala ya kulinganisha wanunuzi na wauzaji kama ilivyo kwenye masoko ya kawaida, AMM hutumia formula maalum kurekebisha bei kiotomatiki kulingana na idadi ya tokeni zilizopo kwenye kila pool. Muundo huu huruhusu biashara kufanyika muda wote, kwa haraka, bila order book na bila mhusika wa kati. DecentralizedExchange au DEX huruhusu watumiaji kubadilishana tokeni moja kwa moja bila benki, bila kampuni ya kati na bila mamlaka ya udhibiti. Biashara hufanyika kupitia mifumo ya on-chain kama order books au liquidity pools kulingana na njia bora zaidi inayochaguliwa kiotomatiki na mtandao. Zana hizi ndizo msingi wa biashara ya kidigitali iliyogatuliwa ndani ya mfumo wa Pi. Kwa sasa zinafanya kazi kwa usalama kwenye testnet kwa ajili ya majaribio, elimu na maendeleo kabla ya kuhamishiwa rasmi kwenye mainnet.
Jaribu vipengele hivi vya DeFi sasa ili uone kwa vitendo jinsi masoko yaliyogatuliwa yanavyofanya kazi kwa wakati halisi. Uainishaji unaolenga Pi na uboreshaji wa mpangilio wa liquidity.
Sasa liquidity kwenye DecentralizedExchange ya Pi Testnet imepangwa kwa kuzingatia jozi za biashara zinazotumia Pi kama msingi, ambapo Pi hutumika kama kipimo cha pamoja cha biashara katika DecentralizedExchange yote. Kama DecentralizedExchange inayojikita kwenye Pi, kuchagua Pi ambayo ndiyo rasilimali yenye liquidity kubwa zaidi kuwa msingi wa biashara ni kufuata mbinu bora zinazotumika kwenye mifumo mingine ya kiikolojia. Kwa kukusanya liquidity zote kuzunguka Pi kama msingi wa pamoja, liquidity iliyokuwepo hapo awali sasa inapangwa kwenye pools chache lakini zilizo hai zaidi, badala ya kusambazwa kwenye pools nyingi ndogo zenye shughuli ndogo. Hatua hii haiongezi liquidity mpya, bali inafanya ile iliyopo itumike kwa ufanisi zaidi kadri ushiriki wa watumiaji na kiwango cha biashara kinavyoongezeka. Kwa mfano, kama tokeni A na tokeni B zote zina jozi za biashara dhidi ya Pi, basi bei ya tokeni A na tokeni B inaweza kuamuliwa kwa kulinganisha na bei ya Pi. Njia hii ni rahisi zaidi, inaeleweka kirahisi na ni rafiki kwa mtumiaji, hasa kadri idadi ya tokeni inavyoongezeka. Pia huruhusu tokeni A na tokeni B kuunganishwa moja kwa moja,
huku bei zao zikikokotolewa kwa msingi ya Pi. Kwa vitendo, mbinu hii ya kupanga liquidity kwa kuzingatia jozi muhimu na zenye ishara thabiti inaweza leta faida kadhaa kwa watumiaji, zikiwemo kupungua kwa mabadiliko makubwa ya bei, volatility, ya tokeni kwenye decentralized exchange kwa sababu biashara za mtu mmoja mmoja hazitabadilisha bei kwa kiwango kikubwa. Kupungua kwa slippage, hivyo matokeo ya biashara yanakuwa yanatabirika zaidi. Kuongezeka kwa ugumu wa kuchezewa soko, market manipulation, kwa kuwa gharama ya kusukuma bei juu au chini inaongezeka. Ugunduzi wa bei unaoaminika zaidi, hasa kadri shughuli za biashara zinajiongezeka. Ugunduzi wa bei unaoaminika zaidi, hasa kadri shughuli za biashara zinavyoongezeka. Marekebisho haya yamefanyika baada ya kuangalia jinsi pioneers wanavyotumia liquidity pools kwenye testnet na yanatekelezwa kama jaribio. Kama ilivyo kwa vipengele vingine vya testnet, mbinu hii inaweza kubadilishwa au kuboreshwa zaidi kadri matumizi yanavyoendelea kutathminiwa. Uthibitishaji wa domain kama kiashiria cha uaminifu kwa pioneers. Uthibitishaji wa domain umeanzishwa ili kutoa kiashiria cha ziada kinachosaidia pioneers kutathmini uaminifu wa tokeni. Watoa tokeni sasa wanaweza kuhusisha tokeni zao na domain zilizothibitishwa, jambo linalowezesha pioneers kuona kama tokeni imetolewa kweli na upande unaomiliki domain husika. Hapo awali, tokeni zilihusishwa tu na anwani maalum ya blockchain, jambo ambalo lilikuwa gumu kwa pioneers wengi kuelewa au kulitathmini. Sasa, kila tokeni inayopatikana kwenye interface ya DecentralizedExchange na AMM lazima iwe imeunganishwa na domain iliyothibitishwa, na domain hiyo pia inaweza kuunganisha taarifa kurudi kwenye tokeni husika. Hii inarahisisha pioneers kuthibitisha kama mtoaji wa tokeni anayejitambulisha kama biashara, mradi au huduma fulani kweli anahusiana na mmiliki wa domain hiyo. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu kuwa hili halimaanishi kuwa tokeni hiyo ni salama au ya kuaminika moja kwa moja. Badala yake, mfumo unaonyesha taarifa za ziada ili kuwasaidia pioneers kufanya tathmini zao wenyewe. Wajibu wa kuamua nini cha kuamini unabaki kwa pioneer mwenyewe, huku jukwaa likijikita katika kuwasilisha viashiria vilivyo wazi na rahisi kueleweka vinavyoweza kusaidia kubaini udanganyifu au madai ya uongo. Uorodheshaji wa tokeni kwa msingi wa liquidity. Pi iko katika hatua ya majaribio ya mfumo mpya wa kupanga tokeni ndani ya interface ya DecentralizedExchange DEX na Automated Market Maker, ambapo tokeni zinapangwa kulingana na kiwango cha liquidity badala ya kupangwa kwa kuzingatia thamani ya soko, market cap. Tunaamini kuwa njia hii inatoa taarifa sahihi zaidi katika mazingira ya sasa ya mfumo wa ikolojia. Upangaji unaotegemea market cap unaweza kuwa rahisi kudanganywa kupitia mikakati ya usambazaji na bei. Kwa mfano, mtengenezaji wa tokeni anaweza kubakiza asilimia 99 ya jumla ya tokeni zote kisha kuachia asilimia 1 tu sokoni, na kwa makusudi kupandisha bei ya tokeni hiyo kwa kuunda uhaba wa bandia. Bei hiyo iliyopandishwa kwa njia ya bandia itaongeza market cap na pia fully diluted market cap, kwa kuwa market cap huhesabiwa kwa kuzidisha bei ya tokeni kwa jumla ya tokeni zote zinazoweza kuwepo. Hali hii inaweza kuifanya miradi ionekane kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko uhalisia wake. Upangaji unaotegemea liquidity unatatua changamoto hii kwa kuonyesha kiwango halisi cha liquidity kilichowekezwa kikamilifu kwenye puli ya tokeni husika, ambacho katika muktadha huu hupimwa kwa kutumia testPi. Njia hii inaweka mkazo kwenye dhamira ya kweli ya mtaji. Tokeni inaweza kupanda kwenye orodha ya viwango kwa kuvutia liquidity zaidi badala ya kupandisha bei kwa njia za udanganyifu. Ingawa bado kuna uwezekano wa kujaribu kudanganya liquidity, kufanya hivyo kunahitaji kuwekeza kiasi kikubwa cha testPi, jambo linalofanya mbinu hiyo kuwa ngumu zaidi na yenye gharama kubwa. Aidha, viwango vya upangaji hubadilika kiotomatiki kulingana na mabadiliko ya liquidity.
Mfumo huu wa upangaji bado uko katika hatua ya majaribio na unaweza kubadilika kadri maoni na takwimu zaidi zinavyopatikana. Maboresho haya yanawakilisha hatua mpya ya kuboresha uzoefu wa kutumia DecentralizedExchange, DEX, na Automated Market Maker kwa lengo la kuwakaribisha na kuwaelimisha pioneers kuhusu DeFi kwa ufanisi zaidi, sambamba na kuendelea kuboresha utekelezaji wa malengo yaliyokusudiwa. Tukio la biashara la msimu wa sikukuu, HolidayCommerce Event. Katika msimu huu wa sikukuu, Pi Network inaangazia biashara ndani ya mfumo wake wa ikolojia kupitia mpango wa kijamii wa ununuzi unaowawezesha wafanyabiashara wanaokubali Pi kutangaza biashara zao kupitia Pi Network, huku ikiwaalika Pioneers kununua kwa kutumia Pi mtandaoni na ana kwa ana. Tukio hili linaangazia program za biashara zinazofanya kazi kwenye Mainnet pamoja na wafanyabiashara wa ndani wanaokubali Pi na linawakaribisha kuendesha promosheni zao zenye mada ya sikukuu ndani ya jukwaa la Pi. Wakati huo huo, linawapa Pioneers njia rahisi ya kugundua bidhaa, kufanya manunuzi na kushirikisha uzoefu wao katika mfumo mzima wa ikolojia. Pi inawezesha muonekano na uratibu wa shughuli hizi na kuunda fursa ya msimu inayounga mkono biashara halisi, wafanyabiashara wadogo na ushiriki hai wa jamii nzima ndani ya mfumo wa Pi.
Kwa ujumla, maboresho haya ya Pi DEX na AMM Liquidity Pools yanaonyesha mwelekeo wa Pi Core Team wa kujenga mfumo wa DeFi ulio wazi, salama na unaoeleweka kirahisi kwa pioneers. Kupitia upangaji bora wa liquidity unaoiweka Pi katikati, viashiria vipya vya uaminifu kama domain verification na upangaji wa tokeni kwa kuzingatia liquidity badala ya market cap, Pi inalenga matumizi halisi badala ya thamani ya kubuniwa. Sambamba na hilo, tukio la HolidayCommerce Event linaimarisha matumizi ya Pi kwenye biashara halisi, likiwapa pioneers nafasi ya kutumia Pi katika maisha ya kila siku. Kwa kifupi, haya ni maboresho ya msingi yanayoandaa mazingira imara ya matumizi halisi ya Pi na ukuaji endelevu wa ecosystem yake.